Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii na tunaendelea kukuripotia habari. Baada ya kujiandikisha, letu tunalitimiza tukikuletea habari asubuhi saa 6 mchana. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu kamili ambapo tutakupeleka huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo usalama waendelea kudhorota kulingana na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa linalopigana na kundi la M23 na vijana wa Twirwaneho ambao wanapatikana huko kwenye milima ya Haut Plateau Autodefense ya Wanyamulenge. Naam, bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 22 mwezi ni wa pili mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Marekani ambapo wanaendelea kuongea ama wameongea kuhusu usalama mdogo ambayo unayopatikana nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambao ni mkutano ulikuwa unaendeleshwa na Umoja wa Mataifa ama Conseil de Securite de l'ONU, ambapo wameamua mambo mengi kuhusu vita inayoendelea na kile kinaweza rejesha usalama nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na wameweza kuwekea nchi ya Rwanda vikwazo katika mkutano huo vingi na kuwaomba kutoa vikosi vyao nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hayo yote na mengine ambayo tumekuandalia tutakuletea. Pia tutakimbilia huko Minembwe, tarafa Rafizi, Sud Kivu, ambapo mapambano yamekuwa makali jana, yameacha jeshi la taifa kuwa limeweza kukimbia na kuelekea Uvira, Fizi. Haya, kabla niendelee nikikujuza mengi katika maamuzi ya Umoja wa Mataifa na vikwazo wamewekea nchi ya Rwanda, acha nikuombe kama hujajiandikisha kwenye channel hii kabla uendelee na kusikiza habari zetu, jiandikishe. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo yote, ni bure. Ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usikose kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka tumeingia moja kwa moja, tuteremka huko New York ambapo mkutano ulikuwa unaendelea, ambao ni mkutano ulikuwa umepangwa na nchi ya Ufaransa na kuweza kuwaita nchi zingine zinayoiunda Umoja wa Mataifa, Conseil de Securite des Nations Unies, ambapo jambo yenye ilikuwa kwa meza walikuwa wanaongea ni kuhusu usalama mdogo unayoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Est de la République Démocratique du Congo. Mkutano wa Nations Unies ama Umoja wa Mataifa umefanyika huko ukilenga mapambano yanayoendelea nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika mkutano huu wameamua mambo kama masita, jambo ambapo wameamua ni limoja ama wameambia serikali ya Kongo kufanya ni moja, lakini Rwanda imewekea vikwazo tano ama imepewa sharti tano ili waweze kuyafanya haraka iwezekanavyo.
Upande wa DRC, Umoja wa Usalama wa Mataifa umeamua kuwa DRC lazima iweze kukaa na kuongea ili waweze kurejesha usalama nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Walipoongea kuhusu mzozo unaoendelea kati ya kundi hili la M23, ikumbukwe ya kwamba nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeshitumu vikali nchi ya Rwanda kuunga mkono kundi hili la M23. Upande mwingine, hata Umoja wa Mataifa umewashitumu katika ripoti nyingi kuwa wanawaunga mkono hawa waasi wa M23. Umoja wa Mataifa nao hujakoma. Katika mkutano wa jana tarehe 21 mwezi wa pili mwaka wa 2024, Umoja wa Mataifa umeamua na ulianza ukisema kwamba haujafurahishwa hata kidogo kusonga mbele kwa kundi la M23 na kuyadhibiti maeneo kadhaa. Wameamua ya kwamba M23 isiendeleshe mapambano ama isiendelee kusonga mbele. Na katika mkutano huo wakaamua ya kwamba M23 lazima waweze kuweka silaha chini na kurudia na kuyaacha maeneo waliyoyadhibiti mkiwemo mji wa Bukavu na mji wa Goma na maeneo mengine kadhalika ambayo wameweza kuyadhibiti. Wameombwa kuyaacha wazi yote na kuweka silaha chini bila ombi lolote wala bila sharti ama wala bila condition yoyote. Katika mkutano huu ambayo ulikuwa ukiendelea huko New York, wameweza kuamua ya kwamba lazima kuwe cessez-le-feu bila sharti yoyote ama bila kuongea jambo lolote. Wameamua kuwa cessez-le-feu, ceasefire lazima ifanyike hapo hapo, immediately. Katika mkutano huo wa New York ulikuwa ukilenga kuhusu usalama mdogo unaoripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wamesema ya kwamba Rwanda haina sababu yoyote ya kuwaunga mkono kundi hili la M23. Kwa hivyo wameomba nchi ya Rwanda kuacha kusapoti ama kuunga jeshi la M23 mkono, na wakaombwa kutoa jeshi lao la RDF huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na hili ni ombi ambalo wameombwa bila condition yoyote. Wameambiwa lazima jeshi la Rwanda litoke Kongo na Rwanda isiendelee kuwaunga mkono waasi wa M23. Na wamesema baada ya tangazo hilo kule kutolewa, Rwanda lazima itie BET bila condition yoyote. Wameomba tena nchi ya Kongo na Rwanda kukaa haraka iwezekanavyo waweze kuongea kile kitakacholeta usalama. Katika hayo yote ambayo wametangaza na vikwazo ambao zimewekewa nchi ya Rwanda, Rwanda imeongea kupitia mwakilishi wa Rwanda katika mkutano huu, Balozi Rwamucyo asema kuwa Kongo haijakusudia kuongea kama njia ya kumaliza mzozo unaoendelea katika nchi ya Kongo. Kupitia huyu mwakilishi balozi wa Rwanda asema Kongo haina makusudi ama haitaki kuongea na waasi wa M23 ili amani iweze kurejea. Akiongezea kwamba Kongo inafanya pamoja na FDLR ambao wameacha wakifanya mauaji ya kimbari nchini huko Rwanda.
Mwakilishi wa Kongo yeye amesema ya kwamba amefurahishwa na vikwazo ambazo vimewekewa nchi ya Rwanda, na katika neno lake ameweza kushukuru Umoja wa Mataifa kuwa wameweza kutenda haya ili na kutoa vikwazo juu ya nchi ya Rwanda. Lakini akaongezea, je, haya yote ambayo mmeyasema yatawekwa kwenye matendo lini? Na katika habari zingine zetu ni kwamba mnamo jana tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 kumeripotiwa mapambano makali huko Sud Kivu, tarafa la Fizi, kwenye milima ya Minembwe, ambapo mnamo saa 11 asubuhi hadi saa 7 moto ilikuwa imewaka kati ya jeshi la taifa FARDC na vijana wa Twirwaneho. Mapambano ambayo yameacha kuwa jeshi la taifa la acha kampu zote na kukimbia. Kwa sasa wanaelekea njia ya Murima wakiteremka njia ya huko Baraka, Rusenda na Uvira. Na katika habari tunazo zinazotoka huko kwenye milima ya nyanja za juu huko Mwenga, Mikenge, pia imesemekana ya kwamba jeshi wote ambao walikuwa Mikenge baada ya kusikiza kuwa Minembwe mambo yamekuwa makali, moto imewaka na jeshi la taifa wamekimbia, nao wameweza kufunga mizigo na kuteremka wakianza kukimbia wakiwe pamoja na jeshi la Burundi. Habari zinasema ya kwamba katika kampu zao huko Mikenge kumeweza kubaki wazalendo wachache. Na hapa ndipo tumekomea habari ambazo tumekuandalia asubuhi ya leo, tukikuomba usiende bila kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel yetu. Kujiandikisha haina gharama, ni bure, haina malipo, haitatizi. Ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. La maana zaidi ni kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa taarifa yoyote uweze kupata notification. Asante na kutakia kila laheri mahali popote ulipo na chochote unachokifanya, na tukiombea nchi ya Kongo amani tele.